Kwa hiyo nyinyi ni watu sahihi mliochaguliwa wakati sahihi. Niwaombe sana msiende kutumia muda wenu vibaya. Niwaombe sana msiende kutumia rasilimali ya serikali vibaya. Tuendeni kwa pamoja, tuunganishe jitihada kuhakikisha kwanza tunawafikia vijana, kuwaeleza na kusimama nao, kuwapa elimu na kuhakikisha mguu kwa mguu na wao wanajikita katika kilimo cha biashara, hususan zao la korosho. Mimi nimeona vijijini huko kwetu watu mpaka wamepokea shilingi milioni 40, milioni 200 mtu mmoja, milioni 500 mtu mmoja. Sasa milioni 500, mimi mshahara wangu sidhani kama hata miaka 5 ya mkataba wa kazi yangu naweza kupata hiyo milioni 500. Mtu anaipata msimu huu. Ni swala tu la kwenda kuwasimamia na kuwapa elimu. Yaani msimu mmoja, twendeni tukafanye hiyo kazi. Lakini zao la korosho ni zao la kiuchumi na ni zao la kimkakati. Lazima tuliendeshe kisomi, na ndiyo maana wasomi mko hapa kwenda kutusaidia kuhakikisha mambo haya tunapeleka kisomi. Lazima tuanze kutengeneza kanzidata itakayotusaidia kujua tuna mikorosho mingapi, ya aina gani, inayohitaji treatment gani na inahitaji kusimamiwa kwa namna zipi. Sio kila mkorosho unasimamiwa kwa taratibu zinazofanana, na ndiyo maana mko hapa kutusaidia kujua mambo yote hayo. Kanzidata ndiyo kitovu cha mafanikio katika sehemu yoyote, katika taasisi yoyote. Leo hapo ukimuuliza afisa kilimo una mikorosho mingapi, tumefanya kazi kubwa sana. Bodi ya Korosho, wizara imefanya kazi kubwa sana, Wizara ya Kilimo. Lakini nyinyi mtakao kwenda chini kule mtatuwezesha kupata takwimu sahihi zaidi, sahihi. Lakini toa elimu ya matumizi sahihi ya pembejeo. Pembejeo zinatoka, viuatilifu sijui vinatoka, lakini muda gani wanatakiwa kutumia, kwa namna gani wanatakiwa kutumia, bado elimu hiyo ni ndogo. Wengi wetu tunatumia uzoefu ambao tumerisi kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwa babu zetu. Lakini sasa hivi lazima tutumie teknolojia, lakini lazima tutumie elimu sahihi. Kwa hiyo tokeni muende mkawasaidie wakulima kujua namna bora ya kutumia pembejeo. Naambiwa kuna dawa hazitakiwi kugusa chini, zinatakiwa moja kwa moja ziguse kule sehemu ambapo korosho inazaliwa. Sasa ni namna gani wakulima wanatakiwa kujua hayo? Ni kupitia nyinyi, kwa sababu tayari mtakuwa mmepikwa vizuri na Bodi ya Korosho kuweza kwenda kuisaidia jamii ambayo imejikita na kulima korosho. Jamani, hakuna jambo ambalo linatufanya tusipate mazao mazuri katika sekta hii ya korosho kama mashamba pori. Yaani huko watu wanakuambia wana mashamba, lakini ni mapori. Hakuna ambaye anajua muda gani anatakiwa kusafisha mashamba yale, na kama wanajua hawajui namna nzuri ya kusafisha. Wote hatuwezi kuajiriwa jamani. Yaani huko Marekani tu sio wote ambao wana ajira, na ndiyo taifa lililoendelea, ndiyo taifa ambalo kila mtu anadhani ni taifa la kupigiwa mfano. Sio wote walioajiriwa. Fursa ya kupata ajira hizo kwa wananchi wote ni ngumu. Ndiyo maana
Tuna vijana 29 kwa mkoa wa Pwani, na zoezi hili linafanyika leo kwa nchi nzima katika mikoa yetu ile ambayo inazalisha korosho, na wamegawanyika kutokana na kiwango cha uzalishaji katika kila mkoa. Kwa kipindi ambacho tutakuwa nacho, watakuwa katika programu hii kwa muda wa mwaka mmoja, na leo tunatarajia haya mafunzo ambayo unaenda kuyazindua yanatumia siku 5. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Pwani tuna wilaya sita ambazo zinatarajiwa kuwa na huu mpango, na wilaya hizo ni wilaya yetu ya Mkuranga, Wilaya ya Kibiti, wilaya ya Rufiji, wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Kisarawe na wilaya ya Kibaha, na zimechaguliwa kwa kuzingatia uzalishaji, lakini pia huduma hii itaendelea kuongezwa kutokana na mahitaji. Lengo la mafunzo haya ni kusogeza huduma za ugani kwa mkulima. Kama unavyotambua, tumekuwa tuna changamoto nyingi sana za wakulima wetu kupata elimu ya kilimo cha korosho, lakini na mnyororo mzima. Na katika vikao vyetu mbalimbali vya wadau limekuwa jambo hili linaongelewa. Kama ukikumbuka mheshimiwa, kikao chetu cha mwisho kabisa cha kipindi tunafungua msimu huu kwa mkoa wetu wa Pwani, hili jambo pia liliongelewa. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, wizara ilikuwa ina hii program na serikali kupitia Wizara ya Kilimo ikashusha maelekezo kwa Bodi ya Korosho tuweze kuiendesha hii program kwenye upande wetu wa zao la korosho. Vijana hawa ni kwamba tunataka kutengeneza tuwe tuna pool kubwa ya wataalamu, na ndio maana wamechukuliwa kutoka wale waliohitimu kwenye vyuo vyetu vya kilimo. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya mwaka mmoja hawa wanaenda kujifunza, lakini wanaenda pia kutoa huduma kwa wakulima wetu, na wakitoka hapo wataendelea pia kuendelea kutoa elimu katika maeneo mengine. Kwa hiyo baada ya kipindi fupi tunategemea tuwe tuna wataalamu wengi wenye elimu katika mnyororo wa zao la korosho kutusaidia kupunguza ile changamoto. Ukiangalia malengo ambayo serikali imeyaweka, na tunatakiwa ikifika kwa mwaka 2030 tuwe tumefikisha uzalishaji wa tani milioni 1. Tuna juhudi nyingi sana tunazifanya, nafikiri.
Sisi kwanza tuwaseme Bodi ya Korosho tunashukuru kwa hii fursa kwa vijana wetu. Kwa sababu tukiangalia wale vijana bado wadogo mno, ina maana wana kesho nyingi sana kwenye korosho. Sisi hapa Mkuranga korosho, unaweza kusema Mkuranga tunalima korosho kwa yani kienyeji, kwa lugha ya tuseme kienyeji, au tangu tumezaliwa, kwa sababu tumeikuta haitupi tija ile ambayo inawapa wenzetu. Naamini kupitia hawa vijana tutatengeneza kesho bora ya korosho ya Mkuranga. Kwa Mheshimiwa Waziri ambaye pia ni mwana Mkuranga, anashukuru kwa uwepo wa hii program, haya mafunzo hapa Mkuranga. Anawapa salamu nyingi, anawapenda sana na anawatakia usikivu na unyenyekevu kwenye mafunzo. Tusiondoke hapa tumemaliza tu mafunzo, ila tuondoke na elimu hii ili tunapokwenda kule kwenye jamii yetu, hasa hapa Mkuranga, tukaifanya hiyo jamii bora ya korosho ya kesho. Kwa korosho ya Mkuranga ipo kwenu nyinyi, nategemea miaka 5 mbele, 10 mbele, tuwe na korosho bora kama kule kwingine ambapo inavunwa korosho kwa wingi, basi Mkuranga ivunwe korosho ya daraja kubwa, daraja la kwanza ile A lipatikane kwa wingi, na mimi hata soko letu litaboreka. Na sisi tunategemea hapa miaka 5 mbele tupate daraja la kwanza hata kilo shilingi 5,000 ili neema iendelee kuwa kubwa. Karibuni sana Mkuranga. Mheshimiwa Waziri anasema mpo kujifunza, kwa lolote tuwasiliane. Asanteni sana.